With our vision, God given vision? Maono yetu tutafanya nayo aje? Kwa sababu nilisema kuna God's part and there is man's part. For any vision to come to materialize or to come to be realized. Kuna sehemu ya mwanadamu na kuna sehemu ya Mungu. Na could it be that maybe in our life or in our part we have failed? Kwa sababu Mungu tulisema the three nature of God. God cannot change, God cannot lie, and God cannot do what? Huh? Fail. He cannot fail. So yeye Mungu hawezi badilika, hata tumeimba leo. Yeye ni yule jana, leo na hata amen, habadiliki, lakini wanadamu huwa wanabadilika. Now, kama Mungu habadiliki na Mungu hawezi fail, hawezi angusha watu wake, na pia Mungu hawezi danganya. Kwa hivyo chochote ambacho amesema katika maisha yetu kutuhusu ni ya kweli. Amen. Whatever God has spoken concerning our lives is the reality, is the truth. Now, when shall it come to pass? Tunaweza jiuliza haya maswali kama watumishi wa Mungu ambao walikuwa kwa Biblia, na tumekuwa tukiangalia sana katika mtumishi wa Mungu anaitwa Jeremiah, in the book of Jeremiah chapter 1, na Wednesday tuliangalia kutoka pale tu mwanzo wakati aliitwa, tukaenda mpaka tukafika hiyo verse 12 ambao imekuwa our key verse, verse 11 and 12, na tunaendelea kuangalia mambo ya mwito wa Jeremiah. Na Mungu anamwambia usiseme wewe ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alipoitwa na Mungu alisema mimi ni mtoto na sijui kuongea. A lot of excuses. Do you know hizo excuses, they can hinder the vision of God to materialize in our lives. Inaweza zuia. A lot of explanation, a lot of excuses. My excuses nyingi ama mambo mengi. Praise the name of the Lord. Can I hear amen? Ni nini tunaweza fanya na maono yale Mungu ametupa? Kwa sababu aliyetuahidi yeye ni mwaminifu. Hallelujah. Siseme amen. What can we do with our vision, with God's given vision? Because there is our part and God's part. Mungu akishapeana maono yake ama Mungu akishaongea, ameongea, na hakuna neno lake litakalomrudia bure bila kutimiza kusudi lake. Isaya 55 anasema ya kwamba kama vile mvua inanyesha kutoka mbinguni na inakuja inalowesha dunia, hivyo ndivyo neno lake halitamrudia bure bila kutimiza kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni Mungu amesema na ameliachilia, chochote amesema kutuhusu itatimia. But there is our part. I think last week or even but one, nikasema some visions or some prophecy ambao Mungu alinena kutuhusu ilikuwa ni ya wakati wa haraka, ni wakati ambao haukai. It was not to take long. Kama hiyo Jeremiah anaonyeshwa almond tree kwa sababu ni kana kwamba haamini ya kwamba ameitwa, na anasema mimi ningali ni mtoto, hata kuongea sijui. Lakini Mungu anamwambia hapana, hata kabla uumbike katika tumbo ya mama yako nilikujua. Amen. Before I formed you in your mother's womb, I knew you, and I separated you so that you can become a prophet to the nation. Sasa yeye Jeremiah anajiona ni mtoto, lakini Mungu anamuona akiwa nabii wa mataifa. Hallelujah. Na anasema it is true, I am a child, mimi ni mtoto, hata kuongea sijui. How can I confront elders in Israel? Naweza enda aje kuangalia na kuongelesha wazee wakongwe wa Israeli ambao mimi wakiniona wananiona kama katoto kadogo, na kweli mimi ni mtoto. Lakini Mungu anamwambia usiseme wewe ni mtoto. Amen. Kwa sababu Mungu akisha kuambia kitu Haongeleshaji watoto, anaongeleshaga watu wazima. Amen. Hata kama wewe katika viungo vyako ama katika miaka unaona wewe ni mtoto, akuongeleshaji kama mtoto. God does not speak to children, he speaks to mature people who can receive his word and run with it. Sisema amen. Wala watu wanaweza pata maono ya Mungu na wasikie sauti yake na wakimbie na hiyo maono. Hao ndio watu wale Mungu anaongelesha. Nipungie mikono katika jina la Yesu. Sasa that's why Yeremia anaambiwa usiseme wewe ni mtoto. Praise the name of the Lord. Don't say I am a child because I've already set you apart. Praise the name of the living God. Nishakuweka kando. I've separated you to become a prophet to the nations. Imagine katoto kadogo, kijana Jeremiah anaambiwa ya kwamba I've set you apart to become a prophet to the nation. Jina la Bwana libarikiwe. Akuwe nabii wa mataifa, hata si nabii wa taifa moja, hapana, si nabii wa local church, a prophet to the nation. Can I get a better amen? Hiyo ni kumaanisha ya kwamba Mungu anamwambia ya kwamba wewe si mtoto, kwa sababu siwezi tuma mtoto akahubiri kwa mataifa. Siwezi tuma mtoto aende huko nje akatangaze injili kama ni mtoto. Kwa hivyo ni kama Mungu, hata kama Yeremia ni mtoto, tayari amemtayarisha, ameweka maneno yake ndani ya kinywa cha Yeremia. And God is saying very well to Jeremiah, I have put my word in you. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba wakati Mungu anakupa maono, anakupa hata maneno ya kusema ya kwamba ni Mungu ameninenea, na ana proof, anaweka ile muhuri, ile stamp, that stamp ya kwamba maono yako itatimia katika jina la Yesu. Can I get a better amen? Hallelujah. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba wakati Mungu ananena, hanenagi tu kwa sababu ya saa hii, ananena kwa sababu ya maisha yetu ya baadaye. Na nikasema during this time of the month of June, we shall be dealing with personal life, your personal relationship with God, your personal walk with God, maisha yako ya kutembea na Mungu ya kibinafsi, si ya kanisa in general, yako mwenyewe, kwa sababu wewe ndio ulipewa maono, wewe ndio uliota hiyo ndoto, wewe ndio ulipewa ule unabii, wewe ndio Mungu alisema na wewe. Na kusudi Mungu aseme na wewe, alijua ni kwa nini anasema na wewe. Haleluya! Alijua ni kwa nini anakuambia. Hata kama wewe unaona haujatosha, Mungu anaona ushatosha. Anaambia Yeremia, tayari nimeweka maneno yangu ndani ya kinywa chako, usiseme wewe ni mtoto, kwa sababu wewe utakuwa nabii wa mataifa. Na ili Yeremia aweze kuamini, anamwonyesha almond tree. Praise the name of the living God. Can I get a better amen? Anamwonyesha almond, mti wa mlozi. Na nikasema mti wa mlozi maana yake ni kwamba wakati mwingi anapoonyeshwa mti wa mlozi, kwa sababu God speak to us through nature. Hallelujah. Mambo yale tunajua ndio Mungu hunena nayo kutuhusu. The nature that speaks louder in our lives. Mambo yale ambayo imetuzunguka, yale ambayo haitatuchanganya, yale ambayo hatutahitaji mtu aweze kutranslate hayo maono. Praise the name of the Lord. Unajua Mungu hawezi, God is not that complicated that he speak to you always in parable. Can I hear amen? Mungu haongeagi tu na fumbo. God is not that. Wakati mwingine anatunenea na mambo ambayo tunajua wazi. Akitunenea mara ya kwanza tukose kuelewa, hakosi kutueleza mara ya pili na ya tatu ili atimize kusudi lake. Siseme amen. Alafu Yeremia anaonyeshwa mti wa mlozi.
Ile Mungu angetaka kusema na yeye. Nipungieni mkono katika jina la Yesu. Hivyo ni kumaanisha anapoanza kubishana na Mungu katika maono, anasema mimi ni mtoto, mimi sijui kuongea, nitaendaje kuongelesha wale wazee wakongwe ambao nawajua Israeli? Wakaniuliza maswali. Lakini Yeremia, Mungu anamwambia hapana, usiseme wewe ni mtoto, tayari nimeweka maneno yangu ndani ya kinywa chako, na wewe nimekutenga uwe nabii wa mataifa. Amen. Mungu akikupa maono atakutayarisha. Kana hiyo amen. Mungu akikupea hayo maono atakutayarisha kwa ajili yake. Na wakati wa kutayarisha unaweza kuwa mrefu ama pia unaweza kuwa mdogo kulingana na vile utauchukua wewe. Because there is your part and there is God's part. Can I hear a better amen? Hiyo ni kumaanisha wakati Mungu anatuongelesha, anatuongelesha ili tuweze kuelewa the detailed part. Kwa sababu katika maono kuna details. Sema details. Details ni ile mambo iko ndani, imebeba uzito, imejificha ile uzito wa hiyo ndoto. Anazo sasa Mungu anataka kufunulia Jeremiah what the meaning of the vision. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo ni kumaanisha Mungu anakupea details. Anafanya maono ikuwe wazi, kwa sababu kuna watu capacity yao ya kuelewa ina take long. Siseme amen. Hata wakati tulikuwa katika shule, kuna watu hawako wanashika haraka. Is it true? Jamani, is it true? Si watu wameumbwa tofauti. Kuna watu kushika ina take time. Na kuna wengine walikuwa very sharp, wanashika haraka. Mwalimu tu akipeana formula the first time ya hesabu pale kwa blackboard, within the next 10 minutes watu, kuna wengine walikuwa na vipawa vya haraka kushika haraka na wanaanza kuonyesha wengine, lakini kuna mwingine hata lesson ikiisha na hiyo ingine hatashika. Haleluya! Hebu nipungieni mkono. We are created differently. Kuna wengine wanaitwa slow runners. Amen. Do you know them? Eh? Slow runners. Hata kuelewa vile Mungu anasema ni ngumu. Anafikiria tu ni mambo ina Mungu anaongea labda ya mtu mwingine na ni yake. Sasa Yeremia huyu anaambiwa hii maono si ya mwingine, ni yako wewe. Na Mungu anasema na ninaiharakisha niweze kuitimiza. Kuna maono inataka urgency. Can I get a better amen? Hallelujah. Kuna maono inataka ambayo ni ya kutimizwa haraka, lakini it all depends with how we take it. It all depends with our reception, vile tutaipokea katika maisha yetu. Let us not become slow learners when God is speaking to us. I say that again. Let us not become slow learners with what God is speaking to us. Let us be quick learners. Watu wa kuelewa haraka ni nini Mungu anaongea na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. What can we do with God's given vision? Kwa sababu hiyo sasa ni personal. That's why nikisema this time I'm dealing with personal fellowship and relationship with God. That is yours. Na maono yako si yangu, na maono yangu si yako. Si useme amen. Kila mtu ako na maono yake. Kila mtu ako na unabii wake. Na on Wednesday nilitumia kitu kinaitwa kijiti. Kijiti kama hii. Nikasema maono ni kama hii kijiti.
You remember wale walikuwa? Nikasema maono ni kama hii kijiti. Kuna mbio tulikuwa tunakimbia shuleni, ilikuwa inaitwa relay. Si mnaikumbuka? Can I get a better amen? Hallelujah. Inaitwa relay. Ilikuwa ya 400 by 4 by 4. Is it 4? 4 by 4. Thank you, Emmanuel. Na ilikuwa ya kaunti. Is it true? You remember? Na kila mtu, watu wa kwanza wanapangishwa laini, wanaambiwa 1 2 3 go. Wanapewa kijiti. Kuna wale pia wamegojea wengine mahali wakati nafasi yao itaisha. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu alikuwa very careful asiangushe kijiti. You remember? People are very careful asiangushe kijiti. Na alikuwa anakimbia, na kama mwenzako amebaki nyuma, yule anakuletea kijiti. Nilikuwa naona wengine wanafanya hivi, akigojea nini? You remember that? Anarukaruka kwa sababu he is becoming anxious. Na ni kama tu anarudi nyuma kumlaki, lakini anachunga asipite ile laini ameambiwa aruke. Praise the name of the Lord. He is becoming anxious. He is not very, very settled until yule rafiki yake amkabidhi kijiti, kwa sababu wengine tayari labda wameenda mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Na the more your colleague amechelewa kukukabidhi kijiti, the more you are delayed and the more you are defeated. Is it true? Bwana Yesu asifiwe. So I said every vision is like a stick that we run with it. Can I hear amen? And every person has been given this stick to run. Mpaka ukabidhi huyo mwingine. Because every vision God has given you, it is so personal. Can I hear a better amen? It is yours and not for anybody. And through you, that vision itakapotimia, haitakufaidi wewe tu, itafaidi watu wengine. Si useme amen? Na wakati Mungu anakupeaga maono, hata kama ni yako, si yako tu, ni ya kufaidi watu wengine wako mbele yako. Utakapowakabidhi hiyo kijiti, wakati utashikilia hiyo maono yako mpaka your destiny, kwa sababu your destiny itakapo shine, it will make other people to shine too. Am I communicating? Bwana Yesu asifiwe. If you realize your vision, if you do what is required with your God-given vision, it shall not only benefit you, it shall benefit others who are relying upon you, who are called along your line of victory. Can I hear amen? So now, vision is like a stick that we run with it. Do not drop your walking stick. Walk with it until the end. Tembea na hiyo kijiti mpaka ukabidhi yule mwingine, kwa sababu every vision that God has given us, it is not only ours, it is for other people. Hallelujah. And I said the other day, when God was giving me the vision to start this church 15 years ago, it was not mine. The vision was mine, but it could benefit you and many other people. For 15 years, kuna watu wengi wamepitia kwa hii madhabahu, wameponywa, wamekabidhiwa baraka zao, wamekombolewa, wameinuliwa. Haleluya! Lakini wakati vision ilikuja kwangu, ilikalia kama mzigo. It became like a burden. Na kama singesikia kwa haraka vile Mungu alikuwa anasema, hata hii kanisa ingekuwa hapa leo. Do you get what I say? Haingekuwa. So I had God. It was my personal vision and prophecy. And I heard the voice very clearly, God calling me to Baraka to come and preach. And Came with a very humble beginning. Here we are by the grace of God. Can we celebrate the Lord in the house of God? It is because I obeyed God. I did something with God's given vision. Niliishika nikakimbia nayo. Sasa nakukabidhi wewe. Maono yangu nakukabidhi. Haleluya. Maono yangu nakupea wewe. Na kama singetii maono ya Mungu, hapa hakungekuwa na kanisa. You get it? Kama ningesema sijatosha mboga, Bwana Yesu asifiwe. Kama ningesema bado mimi nataka kufanya biashara, na kufanya biashara pia ni vizuri. Kama ningesema hapana, wacha kwanza nilee watoto, watoto wangu walikuwa wadogo. Haleluya. Lakini nashukuru Mungu, watoto wangu wamegrow na pia maono ya Mungu imegrow. Wakati unatii maono ya Mungu na sauti yake, hakuna kitu chako kitasimama. See, I get amen. Hakuna kitu chako kama unatii maono ya Mungu, atahakikisha he aligns your vision to the destiny. He makes sure you reach to your God-given destiny in the name of Jesus. Now, what do we do with our God-given vision? Nini tufanye nini na maono yetu? Kwa sababu haya maono Mungu ametupa. Haya maono ni yetu sisi. Haleluya. Na Mungu anataka tufanye nini na hiyo maono ambayo ametupa katika maisha yetu? Hiyo unabii ambao Mungu alikunenea. It could be 10 years ago. It could be 20 years ago. It could be last year. It could be last week. Alipokunenea si kukufurahisha, alikuwa anakufurahisha. Haleluya. Si kucheza na psychology yako. He was serious with what he was saying. He was serious with the words he gave you. He was serious with the person he sent to you. He was serious with the person he sent to you to deliver the message. Alikuwa serious. Sema alikuwa serious. Si kucheza, alikuwa anacheza. The Bible says in the book of Psalms 112. Is it 112 or 12? Ya kwamba his word is tested 7 times. Hebu tupe Psalms 12. I think so. If I'm not wrong. Give us Psalms 12. If it's not 12, 112. Give us. 22, 22, verse 2, 3, tuone. Is a verse. I'm guessing. Endelea tu. Is it 12, chapter 12 or verse 1, chapter 112? Endelea tu, tuone. Endelea tu. This is a verse I'm looking. Endelea tu. Exactly. That is what I'm looking. Verse 6. And the words of the Lord are flawless, like silver purified in a crucible, like gold refined 7 times. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. The words of the Lord are flawless. Neno la Mungu halina makosa. Haleluya. Halina, imejaribiwa. Biblia inasema ya kwamba ni kama silver. What is silver in Swahili? Ha? Ha? Fedha. Ni kama fedha ambao imetakaswa kama dhahabu iliyotakaswa mara saba. Haleluya. Nipungie mkono katika jina la Yesu. Kama neno la Mungu ni flawless, halina lawama, halina makosa, limejaribiwa mara saba. Kabla Mungu akunenee na kabla Yesu aseme nasi katika unabii, hata katika neno lake, hata katika maono ya usiku na ndoto, yeye Mungu hutuletea neno lake ambalo limejaribiwa mara saba, halina makosa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. The word of God is flawless. Unabii utakapotoka katika neno kinywa cha Mungu imejaribiwa mara saba.
Can you say seven times? Can you say seven times? Imagine. Kabla Mungu aachilie neno lake limejaribiwa mara saba. Seven times. Ya kwamba imekubalika, imetakasika, na hiyo neno halina lawama. That's why anasema neno lolote litakapoenda nje ya kinywa chake halitarudi kwake bure bila kutimiza kusudi lake. Praise the Lord. I say praise the name of the Lord. Hallelujah. Tumpe Bwana sadaka ya makofi katika jina la Yesu. Sasa there is part of us tukielewa ya kwamba neno lolote ambalo Mungu amenena, hata kama ni unabii, hata kama ni maono, we have to do something with that, kwa sababu wakati Mungu anasema nasi, he is serious with what he says. That's why anamwambia Jeremiah chapter 1 verse 11 and 12, anamuonyesha an almond tree, mti wa mlonzi. Na mti wa mlonzi is a very good nature. Anamuongelesha kuhusu very nature of God. What God communicates to us through the things that we know. Very direct. Vitu ambavyo si complicated. Hallelujah. Mambo ambayo ni very open. Kwa sababu wakati Mungu anamwendelea Jeremiah for first time, anamwambia ya kwamba mimi nimekuchagua kabla nikuumbe kwa tumbo la mama yako, nilikujua, nilikutenga uwe nabii wa mataifa. Naye Jeremiah anaanza kusema mimi ni mtoto, sijui niseme nini, sijatosha, I'm just a child. And then God says to him now, immediately after complaint, immediately after argument, immediately after many things, Jeremiah says, then God gives him a clear vision. Bwana Yesu asifiwe. Clear vision. Clear vision. He showed him an almond tree. Verse 11. Neno la Yahweh likanifikia kusema hivi, Yeremia, unaona nini? Nami nikasema naona tawi la mti wa uangalifu ambao maua yake yamekwisha kuchanua. Version zingine zinasema mti wa mlozi. Almond tree is a tree that blooms during late winter. Can I get a better amen?
Amen.
Wakati wa winter, wakati winter inakuja kuisha ama baridi inakuja kuisha, hapo ndipo mti wa mlozi Jeremiah anaonyeshwa. Then immediately wakati Mungu anacommunicate na yeye kuhusu nature, almond tree, mti wa mlozi. What does it have to, what is almond tree communicating to Jeremiah? Kwa sababu mti wa mlozi, it is a good nature that God is communicating to Jeremiah that this tree is not just a tree, it has a meaning. Praise the name of the Lord. It doesn't come in every season. The tree that is called almond tree does not come any time. Huu si mti ambao unachanukana wakati wowote, hapana. Huu mti unachanukana tu wakati baridi inakaribia kuisha, tukiingia wakati wa mvua. Kwa hivyo anamwambia ya kwamba this season is a quick one. This vision is a quick one. Can I get a better amen? It is not taking too long. And that's why I presented you, Jeremiah, an almond tree. Because an almond tree symbolizes a quick season. A season of winter, then quickly the winter is over, then the season of spring comes. So I am quickly performing my work. I'm quickly performing my vision to you. I am quickly realizing your vision, Jeremiah. This vision is calling for an urgency. This vision is calling a very quick time. It doesn't delay. It shall come quickly and pass in the name of Jesus. Kama hatutaelewa hivyo, tutakuwa na shida. We shall have problems. Can I get a better amen? What can we do with God's given vision? Because everybody kuna maono Mungu amekupa. You are personal. And I said that vision talks about future. And future can be any time from now. Can I get a better amen? Not only 10 years from now, it can be even few minutes from now. Kuna maono mengi Mungu alipeana wakati wa Biblia, tutaendelea kuyaona. Mengine yalionekana saa hiyo na ikatimizwa saa hiyo. Haleluya. Kama ya Nebukadneza tutaiangalia hata kama sio leo. Nebukadneza anaona maono. Right there. Anaona mkono umeandika mene mene tekel peres. And then the interpretation comes. Nebuchadnezzar, your kingdom has been measured and it has been seen wanting. Immediately after that prophecy, Nebuchadnezzar akatoka katika ufalme right there, akaenda kichakani kukula nyasi kama mnyama. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tu alikuwa katika ikulu na maringo yake na kiburi, akisema ni nani huyu mwingine anaweza jenga ikulu kama hii? Hii yote, hii ufalme wote ni wa Nebukadneza. Anaona mkono, hakuona uso, aliona tu sehemu ya mkono ikiandika katika ukuta, mene mene tekel peres. Your kingdom has been measured and it has been seen wanting. Ufalme wako Nebukadneza umepimwa na unaonekana ya kwamba haujatosha. Immediately that time, wakati mkono uliacha kuandika full stop, Nebukadneza akabadilika akawa mnyama, akaenda kwa kichaka kukula nyasi kama ng'ombe muda wa miaka 7. Am I communicating? Am I communicating with somebody? Hiyo ni maono mbaya na ni prophecy mbaya kwa sababu it was a judgment upon Nebuchadnezzar. So kuna maono mengine kama hii pia ambao pia inaongea mambo mazuri ambayo inatimia haraka, si lazima ikae. And that's why I'm declaring to you, may the God-given vision upon your life come to reality in Jesus' name. But there is your part. There is your part. Kuna sehemu yako, kwa sababu usipoelewa your place in fulfilling any God-given vision, you shall delay there until Jesus comes. Na utapewa Yesu kwa sababu Yesu tayari nafasi yake amekupa na ameachilia nafasi yake kwako. Now it is your part. You play well. You play your role well for any God-given vision to materialize and come to fruition in Jesus' name. Bwana asifiwe. What do you do with the vision God has given? What are you doing with it? There is your part. There is your part. Kama ni kukaa tu ukisema kama Mungu nataka itimie, itatimia. Kama utaka hapana, itakaa. Kwa sababu God is looking for you to act on behalf of your vision. For you to rise to the next level from vision to victory. Nilisema ya kwamba rising from next level from vision to victory, it is God getting your result, getting your vision, your prophecy become reality. Na kile kitu Mungu alisema kukuhusu kifike, kwa sababu maono aliyokupa anataka ikufaidi wewe na ifaidi generations. It is not for you. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikupea maono, haleluya, pungie mikono kwa jina la Yesu. Mungu akikupa maono si yako, ni ya kubenefit watu wengi. Even if it is your personal vision, it is not for you only. It is for nations. It is for many people. It is for generations to come. Can I hear amen? Na nikasema kama maono ni ya Mungu, Itakuja kutimia. Ni nini hiyo ambacho unakiona katika maisha yako? Kwa sababu kuna mambo mengi unafaa kufanya na maono yale Mungu amekupa. Jeremiah anaambiwa usiogope. Don't be afraid. Kama kuna sehemu shetani anatumia kukandamiza maono ya watu ni uoga. Amen. Mungu anakupa maono makubwa, unaogopa, unasema mimi hata sifiki kubadilisha maisha yangu na ya watu. Wengine wanapeana excuses kama Jeremiah, mimi ningali mtoto, nitaendaje kwa mataifa? Mungu anamuona Jeremiah akiwa a prophet to the nations, naye anajiona mtoto. Ili Mungu aondoe mentality ya children. Can I get a better amen? Childhood mentality, ili aingize katika maturity ya imani. Anamletea mti wa mlozi, anamwambia na hii haikai, itatimia haraka. Kwa hivyo this message is calling for an urgency. So do not be afraid, Jeremiah. Can I get amen? Do not be. Uoga ni sehemu moja ya kufanya maono yako isikamilike. Ingieni mkono kwa jina la Yesu. Hallelujah. Can you say fear? It is a weapon of the devil. Hallelujah. It is a weapon of the imetoka kwa shetani. Na hiyo inaweza fanya your vision to delay, giving excuses and fearing. Kwa sababu many times the vision that we see or the prophecy that God gives us is so bigger than us. It's so bigger than where we have come from. It cannot be compared by our background. Maono yetu ni kubwa kuliko kule tumetoka na kule tuko saa hii. Na wakati Mungu anataka kukuongelesha, anataka ufunguke mawazo so that you can realize it is God who is calling you. Amen. Amen. And his word is tested how many times? How many times? Mara saba. Ili Mungu anene na wewe imejaribiwa mara saba. Sema mara saba. Sema mara saba. God doesn't speak to excite us. No, he is serious with what he said. He has tested his word 7 times before he speaks his word. Can I hear amen? Now there is your part and God's part. Number one, nimesema, do not be afraid. Don't fear. That's the voice from the Lord to Jeremiah. Do not be afraid. Usiogope. Kwa sababu uoga ni sehemu shetani anatumia kukandamiza maono ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Could it be you are fearing? Could it be God spoken to you many things that you are becoming greater man in this society? God maybe is preparing you to change the nation with the gospel. Labda Mungu angetaka kubadilisha hiyo biashara yako ikuwe an icon, watu wote wakuja kuchota kisima pale. Sema amen. Labda Mungu amekupa just a small vision. Wewe unafikiria tu ni kibanda, lakini kwa hiyo kibanda Mungu amebeba maono makubwa. Kaya kila peta amen. Mungu anaweza kukupa maono ya kibanda, lakini hakwambii uishi kwa kibanda. Anakufungulia milango kupitia ulimwengu wa kiroho. Unapofungua macho yako, anaambatana na wewe. Ukiondoa uoga, kuna mahali utaenda ambapo haujafika. Siseme amen.
Na nikatumia mfano juzi, kuna hizi kampuni zimeanza siku hizi zinaitwa Samosa World, na nikauliza watu wengine hapa wakasema hawajui Samosa World. Najua sasa hivi wanajua hiyo. Unajua? Umeiona? Unaijua? Umeitembea? Umeitembelea? Sasa ukitaka kuuliza, uliza sasa hivi wanajua. Samosa World. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni mtu alipewa maono, akaota, akakuwa creative. Sasa watu wanafika mpaka magari kwa hiyo kibanda kuja kununua samosa. Mpaka siku hizi naona kuna motorbikes zimeandikwa Samosa World, zina deliver samosa. Ukiwa na sherehe kwako ni siku tu niletee samosa 50. Within 10 minutes, siseme amen. Within 10 minutes. Si lazima ushinde tukipika. Hapana baba, hapana. Hapana, ni simu tu baba Frank, baba Meli, kasimu tu. Na ukiwa na sherehe tu, simu niletee samosa ngapi? 100. Na moja ni dhati. Unafanya mahesabu haraka. Bwana asifiwe. Si ni mtu aliota maono? Akaota tu. Sasa imagine watu wanapanga laini. Na nasikia watu wakisema ati hawashibi. Wanakula mingi na hawashibi. Sijui zimewekwa nini ndani, sijaona. Mimi sijakula. Saimon ataweza kuzisaidia. Ukitaka kujua uulize Saimon. Can I get a better amen? Tupe Bwana sadaka ya makofi. Imagine magari inapark kwa kibanda chako kuja kununua nini? Samosa. What can you do with a vision that God has given you? If it is your personal only, if it is only for your own benefit, it shall not come to pass. Lakini kama ni ya kufaidi mataifa, kama ni ya kufaidi watu, itakuja kutimia ukiifuata katika jina la Yesu. Kuna sehemu yako ya kupush kwa maombi, kwa kufunga na pia kufanya kazi. Sema kufanya kazi. Haitakupata tu umekaa kwa kitanda. You must walk. Sema better amen. You must wake up and chase your dream. Chase your vision. Bwana Yesu asifiwe. Maono si ya watu ambao wako lazy. Ni watu ambao wanafikiria what to do next. Kama hii biashara imefail, God will give you a vision to start another one. That is my prayer in Jesus' name. Because God is a God of vision. Tuondoe woga. We can do anything with God. We can go anywhere with God. Praise the name of the Lord. We can achieve anything from God. Kwa sababu maono yetu lazima itaambatana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo manne ya maono ambao sasa inaitwa biblical vision. Number one, ni lazima itokane na Mungu. Divine origin. Can you say divine origin? Can you say divine origin? Can you say divine origin? Yes. Maono hayo kama imetokana na Mungu, it comes from God, not just human ambition. Si lazima itokane na tamaa zako, hapana. Maono yote ambayo tunaongea hapa, it must come from God. It is godly given. Hallelujah. It is godly. It is godly. So divine origin imetokana na Mungu. That is why ukijua hiyo imetokana na Mungu, You shall run and push. Where there is no vision, people perish. Wakati watu hawana maono, watu huangamia. Bwana asifiwe. Hata kama kanisa kama hii ikikosa maono, tutakuwa tu watu tunakuja tu church. We sing, we pray, then we give offering, we go home. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. I have visions not only for you, even for your children's children. That's why tunajenga kanisa ya watoto na tungetaka kujenga ghorofa kama tatu ama nne. Haleluya! Bwana asifiwe. Hii wakati Belinda ataitwa shosh. Belinda, siseme amen. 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 Si amekulia hapa akiwa mtoto. Na sasa maono si ya Belinda, ni ya mtoto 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 wa mtoto wake.
Amen.
Amen. Ya kwamba hata wakati atazeeka ataambia ka granddaughter, ka grandchild, kuja nikushow wakati nilikuwa kijana ile church nilienda. Anamleta hapa akiwa na mkongojo. Haleluya. Siseme amen. Nimepeana mfano wa Belinda kwa sababu ni msichana bado hajaolewa, lakini namuona akiwa ameolewa, akiwa na watoto na watoto wake wamezaa watoto, anawaleta hapa kanisa na wanaabudu kwa hizi children's church. Itakuwa ghorofa kama tatu. Haleluya! Ama hii kuwa ndio children's church peke yake hii. Praise God. Tuwe tumenunua eka 2 pale juu, ili kuwa ni youth church ama children's. That's the vision I have. Amen. Sinipungie mkono katika jina la Yesu. That's why mimi nasemaga we must have vision. After this project, another one. Kwa sababu hali hakuna maono, watu hufanya nini? Watu huangamia. Hallelujah. That's why lazima tutoe. Mahali kuna maono lazima watu watoe. Hiyo hakuna amen.
Amen.
Lazima tutoe. Na si taifa. Every day we must give. Kwa sababu maono itakamilishwa na pesa. Kuna maono mengi si Mungu tu ataikamilisha, ikiwa hata pesa zetu zitahitajika. Sema amen. Na Mungu amekupa maono na maono yako imetimia. Na nikauliza watu mahali fulani, wakati Mungu umemuomba akupe chakula, anakuja kwa kitchen kukupikia? Simunijibu. How many times have you seen a angel in the kitchen cooking for you? Anakuuliza kitunguu iko wapi? Simunijibu. Mama Lichi, ushaikutana na malaika kwa kitchen? Eh? Akitoka viazi. Amen. Mama Shiro, have you seen a angel in your kitchen cooking? What do you do? What do you want to eat? You have to sacrifice. Hata kama amekupa chakula. Amen. Amekupa unga, lakini kusonga ugali ni kazi yako na kusafu. Ama utaacha kwa kitchen useme Mungu nimepika, sasa it is your work for you to serve. Tuletee chakula kwa meza Mungu. Ataleta? Utalala njaa. Si unipungie mkono. Utafanya nini? There is God's part. God's part ya kwamba Mungu, naenda kazi uniongoze nipate unga. Amen. Ukishapata unga unaileta kwa nyumba. Amen. Unaenda kwa kitchen, unachemsha maji na unahakikisha imechemka. Isipochemka ugali itakuwa mbaya. Kwa hivyo amekupa akili ili umaterialize your vision. Can I get a better amen? God, divine origin, it must come from God. Then maono yote ambayo Mungu ataitimiza lazima ikuwe scripture aligned. Lazima ikuwe Imeambatana na maandiko. Hata ile maono Mungu atakupa binafsi, si kuota, si kutabiriwa. Ni wewe tu unataka kufanya your company ama unataka kuanza your driving school. Lazima hata hiyo driving school, hata kama hiyo shule, si uweke jina ya Mungu, neno la Mungu pale. Si useme amen. Si useme amen. Na that's why mimi nasema kuna nguvu katika neno ama majina. Praise the name of the Lord. Shule yako ama biashara yako iwekee neno, jina la Mungu pale. Sema Jehovah Jireh Supermarket. Badala ya kutumia another big vocabulary inatisha watu. Unasema intercontinental business. Si afadhali useme a very simple word, Jehovah Jireh, ni kuonyesha Mungu atapea. Si useme amen. Can I hear amen? Ama hospitali, unajua hospitali ukiweka kitu kinatisha watu hawatapotea, hawatakuja kwa hiyo hospitali. Unajua kuna jina tu unaweza ona kwa hospitali ukimbie. Amen. Sasa unaona hata kliniki hizi chemist nyingi ziko huku. Wamesoma, wamefundishwa psychology. Wanajua jina inaweza vutia customer. Siseme amen. Hebu uliza jirani yako, biashara yako unahitaji? Hebu muulize biashara yako unahitaji? What is the name of your business? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unapata watu wameandika pale nyuma kwa gari ama kwa baiskeli, wenye wivu wajinyonge. Wenye wivu, mtu anafuata tu, anaona ni mwenye wivu kinyonge. Jamani, hiyo inamtukuza Mungu? Eh? Bwana asifiwe. Si nini naongelesha? Am I communicating? Praise the name of the Lord. It must be scriptural aligned. Lazima ikuwe na maandiko matakatifu kama unataka itimie, na si ya kutusi watu. Pana, si wenye wivu wajinyonge. Pana. Zingine zinaandikwa kama uko na bill, ruka ruka, ati kwa jamu wewe ruka. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Maono yako lazima iambatane na neno la Mungu. Hata kama ni biashara, we tafuta neno kwa Biblia ya Mungu, weka. Bwana asifiwe. Amen. Nipungie mkono. Juzi nilikuwa nauliza one of the owners where I live. Najua kuna watu wachache wamekuja kwetu. Jina ya estate yetu inaitwaje? Wale washatembea. Eh? Eh? Si mseme louder. Nikauliza mtu, one of the owners. Nikauliza, how did you come up with this name? I was very concerned tukiongea. Mama mmoja na mzee mwingine mahali. Ulikujaje na ile? Akaniambia juzi ndio nilijua ati kuna mama ambaye alikufa. Alikuwa very godly woman. Ndio alipeana hiyo jina Shalom. Praise the Lord. Siseme amen. And you know Shalom means what? Shalom means what? Jamani, Shalom means what? Peace. That's why mimi nalala na amani. Nakaa na amani. Amen. Amen. Na kama ningepata hiyo jina imeandikwa Giant Court. Giant. Can you say Giant Court? Majitu. Na nilitamani sana kuishi hapo. Ilikuwa maono yangu pia kuishi hapo. Can I get a better amen? Nilikuwa napita hapo naambia Mungu, I was telling my family, I admire to live here.
Name of the living God. I had demand to live. Na nikaambia Mungu, this is my vision. And one day it came to pass. Can I get a better amen? Amen. Kwanza jina tu inakuvutia. Shalom means peace. So God is here. Amen. Nipungie mkono katika jina la Yesu. Hata wewe ukiwa na building, Mungu akupe jengo. Si uandike tu pale tu jina la Mungu hapo. Amen. Amen. Itavutia watu. Ukiwa na hospitali, ukiwa na shule, si uandike jina ya Mungu hapo. Hallelujah. Amen. Scripture align. It aligns with biblical truth and God's character. Hiyo maono yako, si uandike hapo maono yako na uweke neno la Mungu pale na jina la Mungu pale, itakuja kumaterialize. Bwana Yesu asifiwe. Na ili maono pia itimie, lazima ikuwe spirit led, lazima iongozwe na Roho. It's designed through prayer, scripture and the leading of the Holy Spirit. Hallelujah. It must be spirit led. Any God-given vision, for it to come to pass, it must be divinely given, be given by God. It must be based with the scripture. It must be spirit led. Iongozwe na Roho kutimia. Can I get a better amen? It is designed through prayer. Hiyo maono inadhihirika katika maombi, katika pia neno la Mungu, maandiko matakatifu na mwongozo wa Roho Mtakatifu. And then number 4, ambayo ni ya mwisho, it is forward looking. Any aspect of biblical vision, it is forward looking. Can you say forward looking? Can you say louder? Forward looking. Can you say again? Meaning it gives direction for the future, but it is rooted in faith and obedience. So every vision, it is forward looking. Haiangalii nyuma. By the way, hakuna kitu Mungu amekuwekea kimepita. Am I communicating? God is not God of the past. He is a God of today and tomorrow and future. So our vision, they must look forward. Nipungieni mkono katika jina la Yesu. They are forward looking. Our vision is from now today, going on towards tomorrow. Our vision will come to materialize when they look forward. Because tomorrow is better than today. And God is not much concerned about your background. By the way, Mungu hashughuliki na maisha yako imepita. Yamepita, yamepita. Wachana nayo. Can I get a better amen? Wachana. Yale yamepita, yamepita. Praise the name of the Lord. Lakini kutembea na Yesu na kuongozwa na Roho inakusaidia kuangalia mbele. Wachana na mambo yale imepita, isikusumbue. Kile haukufanyiwa na kile haukufanya jana, wachana nayo. Can I get a better amen? Today you can start afresh. You can make your life to become better from today. Am I communicating? Amen. Unaweza tengeneza maisha yako kutoka leo. Unaweza fanya maisha yako ikuwe sawa kutoka leo. Wachana na ile miaka umeishi, wachana nayo. One day can change your life. Amen. Dust yourself kutoka kwa mchanga ulioanguka. Wacha kuangalia nyuma, mambo yale hukufanyiwa, mambo yale hukufanya, masomo haukusoma, biashara ulikosa kufaulu, hiyo wachana nayo. Today God has given you a future from today, and tomorrow can become a turning around of your life.
Amen.
You can start today and make it. You can look forward To see what God has in store for you. Can I get a better amen? Amen. Don't blame your parents. Don't blame your pastor. Don't blame your brothers and sisters. Don't blame your boss. If you have a vision, it is forward looking. It will give you direction. Can I get a better amen? Forward ever, backward. Haturudi nyuma, tunaenda mbele. Na maono yetu inatupa direction ya kule tutamalizia katika jina la Yesu. May the vision you have give you direction in the name of Jesus. I said may the vision you have give you direction in the name of Jesus. Hallelujah. And your vision shall come to pass when you pursue it by faith in the name of Jesus. Ukifuata kwa imani itakuja kutimia katika jina la Yesu. Na kuombea maono yako itimie. Na kuombea maono yako itimie. Na kuombea maono yako itimie. Haleluya! Maono yako ni leo. Wachana na jana, imepitwa na wakati. Usivunjwe moyo na watu. Amen. Ukiwa na maono shikilia. Nimesema shikilia. Kama vile nimesema kuhusu hiki kiti. Shida kubwa ambayo itakupata katika maisha ni wakati utaangusha maono yako. Amen. Hakikisha umeshika na umekimbia mpaka mahali ambapo Mungu anataka upeane. Sema amen. Usikubali kuvunjwa mioyo na watu. Mtu ambaye ana maono ya Mungu havunjagi moyo na vitu za dunia. Havunjagi na moyo na biashara kuanguka. Ikianguka anaanza ingine. Si useme amen. Kanisa ikifungwa hii anaweza kuanza ingine. Kwa sababu si kanisa ilimuita, ni Mungu alimpea maono. Haleluya. Na wewe ndio umebeba baraka ya destiny ya maisha yako. Haleluya. Wewe ndio ulitoka kwako na baraka. Wewe ndio ulitoka kwenu na baraka. Bwana amekushikisha kijiti cha baraka. Live well. Start taking vision and running with it. It shall come to pass in the name of Jesus. Ya kale imepita, wachana nayo, anza kufuata maono yako kutoka leo. Haleluya. Ibrahimu alianza kufuata maono yake, tutamuona akiwa na miaka 75. That's why alianzana na Mungu. 75 years, God started calling this man. He was a very old man. 75. Hapa hapa hakuna mtu amefika 70. Right now, right amen. At the end of 75, Mungu akaanza kumuonyesha maono. Akamwambia toka kwa watu wenu uende mpaka nchi ile nitakayo kuonyesha. So vision gives direction. Do I say that again? Vision gives maono inampa mtu direction. Inakuonyesha a clear picture mahali utamalizia. Siseme amen. Na watu ambao wako na maono hawamalizii vibaya, hawatishiwi na maisha, wanajua vile watamaliza. Can I hear amen? Wanakuwa na imani kubwa, mimi sitamaliza vibaya, mimi nitamaliza vizuri. Abraham anaitwa akiwa na 75, maono inakaa 25 years na bado ameishikilia. Siseme amen, amen. Watu ambao wako na maono hawaachilii hata muda ukisonga, hata miaka ikisonga, kila Mungu alisema ni chako, utamalizia nacho. Don't draw your confidence in pursuing your vision. Pursue your godly given vision with courage and faith and obedience. Look forward to the brighter future. Kwa sababu maisha mazuri haiko nyuma, maisha mazuri iko mbele. Siseme amen. Kama kuna nyumba Mungu anakupa, si ile alikupa, ni ingine anakupa. Kama kuna gari anakupa, ni nzuri kuliko ile uko nayo. Siseme amen. Kama ni familia Mungu anakupa, ni familia nzuri kuliko ile uko nayo. Kama ni another boss, God is giving you is another good boss who is better than the one you have. Have your vision, pursue it in the name of Jesus by faith. It shall come to pass. I say it shall come to pass. I say it shall come to pass. Hallelujah. Give God a mighty hand of praise in the house in the name of Jesus. It shall come to pass. Fuata maono yako. Confess every day that my tomorrow is better than today. My family itamalizia vizuri kesho kuliko leo. Leo sina chakula ya kutosha, lakini sitaishi na hii hali milele. Maisha yangu itabadilika kwa sababu nimeshawishiwa na Mungu. Nitamalizia vizuri katika jina la Yesu. Vision gives direction. Na nikasema juzi, mtu ambaye hana maono ameshindwa is worse. A person without vision is worse than a blind man. Can I get a better amen? Is blind is worse than a blind man. Hata katika kanisa kama hili, either you are a member or a leader, lazima ukuwe na maono. Si useme amen? Usikae tu tee. Kama wewe ni youth leader, kama wewe ni women leader, kama wewe ni deacon, kama wewe ni usher, lazima ukuwe na maono. Where would you want this church to be in the next 5 years?
Amen.
Si useme amen? Si tu kuja kuomba na kulia na kwenda nyumbani. Ukuwe na maono na uiandike. Ningetamani kuwa na maono ya hii kanisa ya kwamba in the next 2 years tutakuwa na third service.
Amen.
Hivyo ni kumaanisha tutaenda kuhubiri, tutaleta watu, wamama waongezeke, wamama wazee waongezeke, vijana waongezeke, watoto waongezeke. Lazima ukuwe na maono. Sema, ambia jirani yako, lazima ukuwe na maono. Mgonga gonga, mwambie lazima ukuwe na maono hata ya kanisa kama hii. Haleluya! Alafu Mungu amekuweka kuwa kiongozi, si ukae tu kuja ushirike na kwenda nyumbani. Hapana, zaidi ya hiyo, uzia hawa watu maono. Na kiongozi ambao hana maono, basi hafai kuwa kiongozi. Hiyo haina amen. Siseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uzie wamama maono, lazima uzie wazee maono, lazima uzie vijana maono. That's why Mungu amekupa maono, kwa sababu a leader without vision is worse than a blind person. Sio nipungie mkono kwa jina la Yesu. We are talking about godly vision. Kwa sababu kama ni kiongozi na ushirika wako na Mungu uko mzuri, Mungu atakupa maono. God will give you vision. Si sema amen. Mimi nina maono makubwa ya hii kanisa. Nikilala Mungu ananionyeshaga maono. I'm pursuing that vision. Na nyinyi nimewauzia. Semeni amen. Nikiona maono nawauzia every time. Na hatutapumzika kutoa, tutatoa mpaka Yesu arudi. Nimesema tutatoa mpaka Yesu arudi. Kama kuna wakati tutatoa, hata hatujatoa, tutaanza kutoa. Ambia jirani yako tutaanza kutoa. Na kama wewe ni mtu wa kucomplain ya kwamba tumetoa sana, then you are not fit for this vision. Haufai kuwa katika hii maono, haufai kuwa katika hii basi. Shuka haraka iwezekanavyo, utukubali tuendelee na safari, kwa sababu kuna watu wanaweza kaa katika hiyo basi wafanye isifike katika destiny.
Amen.
I'm in the spirit.
Yes.
Nimesema I am in the spirit. Hallelujah. I'm talking about godly vision. Mtu lazima akuwe na maono. Every great achievement begins with a vision. Amen. Hata katika boma yako ni vizuri uombe Mungu akupe maono ya familia yako. Ungetaka tu kuwa mtu wa rento, rento, rento miaka yote. Siseme amen. Si ungetaka kumalizia na kwako? Amen. Ukuwe na nyumba yako Nairobi, na nawaombea katika jina la Yesu, mkuwe na nyumba zenu Nairobi. Si useme better amen.
Amen. Ukiwa na maono ya kanisa hii, tuletee tuiandike mahali. Usikuje kuitangaza hapa kanisani ya kwamba Mungu alikuonyesha ndoto. Hapana, hatufanyi hivyo. This is not a church. Can I get a better amen? Fuata protocol. Sema amen. Iandike mahali, tuletee kwa ofisi. Tuikague kwanza, tuone kama ni kushiba ulishiba ama ulikuwa katika roho. Unajua unaweza shiba uamke umeota. Biblia inasema kuna ndoto za watu huota wakishiba. Naona mkicheza na pasta na ni kushiba ulishiba. Kuna kitu kama hiyo. Unaona mkicheza na pasta karogo. Hapana, haikudaki hivi. Can I get a better amen? Sema amen. Ambia jirani yako, have your personal vision. Amen. Hata ile biashara, hata kama ni kuajiriwa, would you like to be employed forever? No. Siku moja hata wewe ungetamani kuwa mwajiri. Can I hear amen? Amen. Nipokeeni mkono katika jina la Yesu. Sema Mungu nakuomba kwa jina la Yesu. In the next 2-3 years, hata mimi nikuwe self employed. Every great achievement, ninapomaliza dakika zangu zimeisha. Every great achievement begin with a vision, an inner picture of a better future. Chochote kilicho kikubwa, hata ile kampuni umeajiriwa, kuna mtu alilala akaona maono. Amen. Amen. Hata ile gari unapanda kila asubuhi kwenda kazini, kuna mtu alikaribia hiyo maono. Hata ile pikipiki na kubeba kutoka center, kuna mtu aligharimikia hiyo maono. Sema amen. Hata ile nyumba unaishi kwako, hata kama ni ya kukomboa, kuna mtu aligharimikia hiyo maono, akaota, akaichukua, akakimbia nayo kwa imani. Labda akaenda kwa benki, akaomba mkopo, akajenga, na labda analipa mpaka leo. Siseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Vision alone is not enough. Maono peke yake haijatosha. Realizing visions require clarity, uone vizuri ili uweze kukimbia nayo. Kama vile Yeremia anaulizwa, umeona nini? Anasema nimeona mtu wa mlozi. Anaambiwa umeona vizuri. Kama uliona kama vile Mungu alitaka uone, umeona vizuri. So every vision requires clarity. Clear, clear picture, clear line. Amen. It requires clarity, courage, and consistent action. Uoga utoe katika kukimbisha ndoto. Can I get a better amen? Utoe uoga. Kama utafika mahali Mungu anataka na alikuambia, lazima uondoe uoga katika ndoto zako. Lazima uondoe uoga katika vision zako. Umeona vizuri, ndio Mungu amekuonyesha hii ndio nyumba angetaka ukae. Mungu amekuonyesha hii ndio kanisa Mungu angetaka ukuwe nayo. Hii ndio familia, hii ndio nyumba, hii ndio gari. Chochote Mungu amekuonyesha. And that's why Mungu anarepeat several times kukuonyesha, kwa sababu angetaka kuona vizuri. Sema amen. Kuna watu wamerudiwa hapa na maono tatu nne. Mungu anarudia every dream today, tomorrow. There's something God is communicating to you. Do your part. Can I hear amen? Hata mimi kuna maono Mungu amenionyesha sana. I'm pushing them by faith. Na itakuja kumaterialize katika jina la Yesu. Clarity. Anamwambia umeona vizuri. Sema amen. Pungieni mkono katika jina la Yesu. Ni nini hiyo umeona katika ndoto? Ni nini hiyo Mungu alikunenea? Haleluya. Siseme amen. Ni nini hiyo Mungu alikunenea? Ni nini hiyo Mungu alisema na unabii? Hata ile unabii unanenewa tu hapa na mchungaji, unaichukua tu very lightly, unafikiria ni by the way. Hapana. Wakati Mungu ananena, he is serious. Sema he is serious. He is serious. He means business. Haongei tu kutufurahisha, hapana. He means what he said. So every vision requires clarity, Courage and consistent action. Uchukue hatua ya imani. Kama ni kwenda Katoroni mfunge siku 7, kama ni kwenda Heaven's Gate, kama ni kuja hapa kanisani, kwa sababu ndoto nyingine zimekosa kutimia kwa sababu watu wengi wamelegea hata katika kazi ya Mungu. Siseme amen. Hakuji ushirika, hakuji maombi. It is Sunday to Sunday. Umetilia sana maanani kazi zako, lakini kazi ya Mungu umeilegea. Mungu anaona nao hata maono yako nitaingilia, kwa sababu the more I give you, the more you are busy doing your own things. Can I hear amen? Do you create time for God? Hata kwa hiyo biashara, the whole week. Do you create time for God to come to pray in the house of God? How come that you are ever busy from Monday to Monday? You are not available on the Sunday you come to church. Watu kama hao naye Mungu anawafungia mifereji ya baraka, na tamaa zao na makusudi yao anaipush iende mbali. Siseme amen. Bwana Yesu asifiwe. How are you aggressive in serving God? Kwa sababu maybe God wants you to become a CEO. God wants you to become a managing director, but anakutest sahi how your reaction is, how your behavior is, how do you tithe? Do you tithe? Mungu angetaka kukupa 10 million, lakini anaona nikimpa huyu 10 million, hata zile nimempa 10,000, yeye si mwaminifu. Mungu anafunga mifereji, inadelay baraka zako za kuingia katika next level. Biblia inasema ukiaminika kwa kidogo, hata Mungu atakapokupa nyingi, bado utakuwa mwaminifu. Siseme amen. Kama unaomba Mungu akupe 1 million na hujaitoa tithe hata ya 10,000, itakuwa gumu Mungu kukupa. Siseme amen. Itakuwa gumu. How can God give you 10,000 you are not faithful with 1,000? And you expect God to give you 20, 30, 40, 50? No. For you to realize your vision, you must obey. Can I hear amen? Hiyo ndio namaliza nayo. You must obey. Ni lazima utii Mungu na ukuwe na imani ya kwamba aliyekuahidi mwaminifu. Tusimame kwa miguu yetu. Masaa yangu imeisha. Nashukuru Mungu. Just stand up. I don't know what vision God has given you.